Pongeza sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ujenzi wa barabara nne. Wananchi wa kata ya Nsalala tunamshukuru sana. Lakini katika yale maendeleo ambayo yamekuja ya ujenzi wa barabara nne, awali tulianza vizuri kabisa na TANROADS. Walitushirikisha vizuri na mimi nikiwa nao moja kwa moja katika ule upimaji wa TAZAM wa kutoka Mbeya kwenda Tunduma. Tulishirikiana vizuri na wale watu wa tathmini, tukafanya ule upimaji vizuri sana. Tulipomaliza tarehe 30 mwezi wa 10, kilichotokea watu wa TANROADS wale wa upimaji walikuja peke yao pasipo kushirikisha serikali ya mtaa, serikali ya kitongoji, hata serikali ya kata. Walifika mida ya jioni kuanzia saa 1 kuelekea saa 2, waliweka alama za X ile njia inayotoka junction kuelekea Mkwajuni. Ilileta taharuki kwa wananchi, hasa wahanga hao unaoona mbele yako mwenyekiti, ni wahanga 15. Shida iliyojitokeza tulipopima mwanzoni, waliweka X ya kijani, walipokuja wao wakaweka bomoa na X nyekundu. Kwa hiyo mwenyekiti, changamoto ya pale au shida kubwa iliyopo ambayo unaona wananchi walioko hapa mbele yako wanavuja damu, mioyo yao imechoka kabisa, walipata taharuki kubwa sana. Walichukua nafasi ya kuja kunifata. Waliponifuata nilichukua yale mambo ya awali ya kiserikali. Nilimuomba mchora yule mweka alama wa mkoa Engineer Ibrahim aje awasikilize hawa wananchi. Nilipomwita alifika katika ofisi ya kitongoji cha Mshikamano. Nilimueleza hali halisi ya taharuki iliyotokea katika kata yetu ya Nsalala. Lakini shida kubwa ni kile kipande cha kuelekea barabara ya Mkwajuni. Ni kipande kidogo sana kutoka kwenye junction hadi kwenye daraja. Pale barabara imewafata wananchi. Nilimueleza swala hilo na akasikiliza wananchi walichokiongea, akasema atalifanyia kazi. Kihistoria pale mwenyekiti, ile barabara kuu ilipitia Roman Catholic, ikatokea kwa Lena, ikaendelea kuelekea Tunduma. Lakini pale katikati kutoka junction mpaka daraja la kwa Matiku, lile eneo ilikuwa ni makazi ya watu, na yale makazi ya watu kuna watu wanne wenye hati zao na wengine wote wamezaliwa pale, wamekulia pale, mpaka sasa wanaishi pale. Kwa hiyo mwenyekiti, nimekuja mbele ya kamati yako ya siasa, mbele ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kimeiweka serikali yako madarakani, kuomba kwa dhati hawa wananchi walio mbele yetu wapate haki zao. Wanapenda maendeleo, hawajayapinga maendeleo, ila wanaomba wapate stahiki zao ili kusudi wanapohama wajue watakwenda wapi. Wakiondoka hivi hivi, kwa kweli watakufa pressure. Kwa hiyo ni hilo mwenyekiti ambalo tumekuja hapa kuomba, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio mama ndio baba.
Maana pale tumezaliwa pale, sasa hivi tunazeekea pale. Kile kibarabara kilikuwa ni kibarabara kifinyu cha kwenda kuchota maji, ama soko lilikuwa kule ng'ambo, ng'ambo ya pili kule Mbalizi tu. Sasa barabara yao kulikuwa na daraja pale mbele, maana lile walilibomoa. Sasa pale kwenye daraja ndipo palipasuka ile barabara yao ilipita kwa arena. Kwa arena ikazunguka pale, zikawa barabara tatu, ya kwenda Iwindi, ya kwenda Izumbwe na ya kuzunguka kwenda Tunduma. Barabara ile ya zamani ndiyo bei kujenga pale chini, ndiyo ilikuwa barabara ya zamani. Lakini tunastukia majuzi hapa, yaani mimi niliwauliza sasa, vijana wanasema mama, tena usilete nini nini. Mimi nimezaliwa hapa, mbona mmekuja na fujo namna hiyo? Tuelewana, alafu mmekuja sio siku ya kazi, alafu hamna viongozi. Ah, sisi tu tuna nani? Kwa kweli tunasikitika mwenyekiti, tumekuja mtusaidie sasa viongozi wetu, barabara ile siyo ya kwao. Sisi tulizani wamepasua ni maendeleo, na sisi hatukatai maendeleo maana Tanzania kama ina maendeleo ndio tunafurahi, si ndio? Watulipe tuondoke, Tukatafuta viwanja kwa kujihifadhi.
Tuliona kuna watu wamekuja watu wathaminishaji, wamepiga kisi za kijani, wamewahoji watu, wengine wamewapiga na picha, unaona, tukijua tuko tayari kwa ajili ya kufanya nini? Kufidiwa. Lakini wakati huo kufumba na kufumbua, hao tena wakatugeuka wakaja usiku siku nyingine bila kushirikisha serikali kama alivyozungumza mheshimiwa diwani, bila kushirikisha uongozi wote wa serikali. Wamekuja na kupiga X nyekundu na huko wametuandikia bomoa.
Kikubwa hapa situfuate utaratibu ambao upo, na hakuna aliyepepesa kuongea tofauti ambao hata mimi najua navyojua, na ndivyo mlivyoeleza. Kikubwa tu ni kwamba tunapoamua kufanya mambo haya au kutafuta haki, lazima tuingie kwenye procedure. Kikimbia sana unaweza ukakosa, mwisho tunaona sisi labda tumeshindwa. Kikubwa tutumie taratibu unaotakiwa. Kuanzia sasa, baada ya kumaliza kikao chetu, nafikiri swala la kwanza pia tukiingia kwenye kikao chetu ni ajenda mojawapo ya mengineo ambayo itaingia ya kwenu kujadili ili swala iliingie kwenye asadi zetu, kwamba tuzungumzie, alafu ikiwezekana tumpatie maelekezo mkuu wa wilaya ili awasikilize kwa pamoja na sisi kwa awali, kwa sababu tunajua tutamueleza, ili baadaye kama tunakutana na watu wa TANROADS wanaohusika na barabara ya Tanzam tujue kwamba haki yetu tunapataje. Kikubwa tu ni kwamba kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Mimi nimesikia, lazima ili tukazungumzie haya, ili tusicheleweshe na tukajadili. Naomba tu na tusamee ili kuahirisha zoezi hili ili muendelee na majukumu yenu. Nafikiri mwakilishi wenu Mheshimiwa Diwani atawapa tumezungumza nini na lini mnakutana baada ya kuona nafasi ya mkuu wa wilaya ni lini ndani ya hizi siku mbili tatu, ili tulimalize kwa pamoja.